ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumaliza aya nne za mwanzo katika suratu Tauba, sura ambayo bado tungali tunaishi katika darsa ya tafsiri ya Qur'ani kwenye sura hii. Tumemaliza aya nne kwa tafsiri ya neno kwa neno kwa Kiswahili. Baadaye tukaingia katika al-maana sharh al-mufradati, na baadaye tukaingia katika al-maana al-jumali, na baadaye tukazifasiri aya nne hizo katika tafsiri al-idahi. Kama kawaida, aya mbili zinazofuata, aya nambari 5 na 6 hivi sasa tunazianza insha Allahu Taala kama kawaida kwa tafsiri kwanza tupu ya Kiswahili neno kwa neno, na baadaye tutaingia kutizama katika sharh al-mufradati ya kila neno linafasiriwa vipi na maulama wenye lugha, ili kuzidi kuirahisisha Qur'ani pale penye ugumu. Baada ya hapo tutaingia kuangalia kwenye al-maana al-jumali. Hizi aya mbili zilizofuatia sasa, ya 5 na ya 6, maana yake kijumla zinatupeleka pahala gani au zinazunguka katika kuzungumzia habari gani? Na baada ya hapo tutaingia katika tafsiri ya sharh al-mufradat nani al-idahi. Kwa hivyo tunaanza kwanza aya mbili hizi kwa tafsiri kavu kavu ya Kiswahili kwanza, neno kwa neno. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa idha nsalakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wakhudhuhum واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. هي آية نمبر 5. فإذا انسلخ الأشهر الحرم، basi itakapomalizika ile miezi ambayo ni haramu kupigana vita. Miezi minne hii tumeitaja kuwa inaanzia tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja, siku ambayo tangazo limetolewa yaumul hajji al-akbar. Kwa hivyo mwezi wa kwanza utakuwa ni Muharram. Ikifika tarehe 10 Muharram, mwezi wa kwanza tayari. Tarehe 10 Safar, mwezi wa pili. Tarehe 10 Rabiul Awwal, mwezi wa tatu, na tarehe 10 katika Rabiul Akhir inakuwa mwezi wa nne. Miezi minne imekwisha katika mwezi wa Rabiul Akhir tarehe 10. Hapo ndo mwisho wake. Haihusiani miezi minne hii na ile ashhurul hurum ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. La, hapa sipo pahala pake. Hapa ashhurul hurum ni ile miezi ambayo kuanzia tangazo lile lilipotolewa siku ile yaumul hajji al-akbar, kama tulivyotaja katika aya za mwanzo, wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnasi yaumul hajji al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu.
Kwa hivyo miezi minne hii inaanzia pale, ingawa imekuja hitilafu katika wana kufasiri Qur'ani, lakini kauli nyingine hazina nguvu. Yenye nguvu ni hii, kuanzia tarehe ya kutolewa tangazo ndiyo pale unaanza kuhesabu. Kwa hivyo fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum, basi itakapomalizika, ikishamalizika ile miezi iliyokatazwa Waislamu msipigane nao vita hawa makafiri, pamoja na kwamba ahadi sasa inatenguliwa dhima hivi sasa, basi yale mapatano baina ya Waislamu na mushirikina kwamba wasipigane hakuna tena hivi sasa, lakini mmeambiwa muwaachilie, fasihu fil ardhi arba'ata ashhurin, waambieni tembeeni katika ardhi kwa muda wa miezi minne. Lakini miezi minne hii, fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum, basi itakapomalizika miezi minne iliyokatazwa kupiganwa vita ndani yake, ikimalizika miezi minne hii, faqtulu lmushrikina, waueni washirikina, kwa maana ya piganeni nao, tena mtapigana nao, haithu wajadtumuhum, popote pale mlipowakuta. Popote kwa maana ya popote, hata mkiwakuta katika eneo la haram ndani ya Maka, hakuna kuheshimiwa, itabidi mpigane nao popote pale, kwa utovu wa adabu waliofanya, wa kuvunja mkataba waliotia sahihi wenyewe, wakamwona mtume Mwenyezi Mungu kama si lolote si chochote, wakaingia kuua na kuwasaidia watu kwa ajili ya kupiga Uislamu. Kwa hakika hili ni jambo kubwa sana. Jambo hili ni ovu lililopita mpaka, hawakuheshimu mpaka mikataba ya amani. Kwa hivyo hawa popote mtakapowakuta piganeni nao, waueni kwa kupigana nao. Faqtulu lmushrikina haithu wajadtumuhum, ikimalizika miezi minne iliyokatazwa kupigana, upiganeni nao au waueni washirikina haithu wajadtumuhum, popote pale mlipowakuta. Wakhudhuhum, na muwakamate kwa nguvu zote kwamba wao ni mateka wenu, kama wanavyokufanyini nyinyi mambo hayo. Sasa ni wakati wa kulipa kisasi. Wakhudhuhum, na muwakamate kwa nguvu zenu zote kwamba wao ni mateka. Usije ukashangaa ya kwamba hapa sasa watu wanaambiwa wawe na mateka, kwani katika aya nambari 67 ya sura iliyomalizika Anfal tuliona kwamba mtume alizuiliwa kuwa na mateka, lakini wakati wa nyuma ushapita. Wakati ule ulikuwa ni baada ya kumalizika vita vya Badr, mwaka ndo kwanza mtume anaingia pale Madina. Aya nambari 67 katika sura Anfal tuliipita ikasema kwamba ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi, haiwezi kuwa kwa mtume yoyote awe yeye na mateka mpaka kwanza apate nguvu za utawala, nguvu za silaha, nguvu za kujiimarisha katika ardhi, awe na dola kamili, hapo anaweza akawa na mateka. Katika aya nyingine kwenye sura Muhammad vile vile inasema idha laqitum alladhina kafaru zahfan, idha laqitum alladhina kafaru, mkikutana na makafiri zahf, basi fadharba riqabi, jambo la mwanzo ni kutoa shingo zao tu, basi ni kuwaua, hakuna ruhusa kutoka mateka. Hatta idha askhantumuhum, mpaka mtapowazidi nguvu, mkawa nyinyi vile vile mna askari jeshi kamili, silaha kamili, baitul mali imeingia fedha za kutosha, ikawa sasa mnatisha kwa sababu ya nguvu zenu. Hatta idha askhantumuhum fashuddu alwathaqa, hapa mnaweza mkafunga watu kuwa ni mateka. Na baada ya kuwafunga mateka, fa imma mannan ba'du wa imma fidaa, mkitaka mnaweza mkawaachia hivi hivi bila ya kutoa chochote, au mkitaka mnaweza mkawatoza kitu na baadaye mkawaachia huru. Hivi ndivyo mtavyokwenda hatta tadaa alharbu auzaraha, mpaka vita vitakapoweka mizigo yake chini, kwamba sasa wamesalim amri watu, wanaachiliwa watu wamwabudu Mwenyezi Mungu wao bila ya kutokezea mtu kwamba kahamaki, kwa nini watu wanafanya ibada hiyo, mpaka vita vitakapoweka mizigo yake chini. Kwa hivyo hapa tunazungumza sasa ni mwaka wa 9 Hijiria, sio ule mwaka wa kwanza au wa pili yake tu mtume kufika pale Madina, ni mwaka wa 9 Hijiria. Nguvu zimeshapatikana kamili za Waislamu. Kwa maana hiyo Waislamu washashinda vita vya Badri, Waislamu wameshinda katika vita vya Uhud na Khandaki, Waislamu wameshinda mpaka katika fathu ya Maka. Maka wakati huu tayari imeshakuwa chini ya mikono ya Waislamu. Ndio sasa inakuja ya kwamba wakamateni mateka, fakhudhuhum wakhudhuhum, na muwakamate muwafunge kama ni mateka, hali ya kuwa ni dhalili wanyonge kabisa hao makafiri. Isitoshe, wahsuruhum, na muwazingie, muwazunguke kila upande. Ikiwa wamo ndani ya ngome, mwende mkaizunguka ngome yao, wasitoke ndani, wasitoke nje kabisa. Kama kuna chakula chao wakimalize, njaa zinawauma, hatimaye lazima wasalim amri. Wahsuruhum, na muwazunguke. Ikiwa kwenye majumba ya ibada wazungukeni, hawana ibada kitu. Ikiwa katika mangome wazungukeni. Wahsuruhum, na isitoshe baada ya hapo, waquudu lahum, tena muwakalie kitako kuwavizia, kula marsadin, katika kila uchochoro, kila njia muwavizie, mkijua tu kwamba hawa wakenda marikiti wanapitia hapa, kaeni njiani, na wakipita mapambano tu. Mkijua kwamba safari zao za kuelekea Sham wanapitia pala kadhaa kadhaa, zuieni njia asipite mtu, na mkiwaona mnawaandama, hakuna amani kabisa. Wapeni miezi 4 kwanza watembee huku wanapima na wakifikiria katika nafsi zao, ima vita au kusalimu amri, kutokana na utovu wa adabu walioufanya wa kuvunja mkataba wa amani baina wao na Waislamu au baina wao na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Waquudu lahum, na muwakalie makafiri hawa, kula marsadin, kwenye kila njia, kwenye kila uchochoro ambapo watapita mtawakalia kwa vizia, na wakipita mnawaandama. Lakini fa in tabu, iwapo watatubia, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatekeleza ibada ya zaka. Ama hapo kama watakubali kufanya hayo, kwa maana hiyo kwamba wamesilimu. Maana hayafanyi mambo hayo ila awe Muislamu. Wakitamka shahada mbili na halafu wakawa ni Waislamu watekelezaji, wakasimamisha swala na wakatoa zaka. Ama ikifika stage hiyo, msije mkasema nyinyi kwamba Uislamu wao ni wa uongo, msije mkasema nyinyi kwamba wanatudanganya. Hapa itabidi muachilie, fakhallu sabilahum, waachieni njia zao, msiwazingie tena, msiwakalie tena kwenye kila kichochoro, isijekuwa watu wakapata sababu tena, pengine tamaa yao ni kunyang'anya watu mali zao tu. Kwa hivyo wakaona kwamba hapa sasa tutaendelea na kufanya haya haya bana. Hapana, wakishaanza kufanya haya, fakhallu sabilahum, basi iwacheni njia yao. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena ni mrehemevu vile vile. Hiyo ni aya nambari 5. Aya inayofuatia ya pili nambari 6, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajihu hatta yasma'a kalam Allahi thumma ablighuhu ma'amana dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Wa in ahadun minal mushrikina, na iwapo atatokezea yoyote miongoni mwa washirikina, istajaraka, amekutaka wewe Muhammadi umlinde, amekuomba ulinzi. Mambo ameyaona magumu, Waislamu wametanda kila njia, hawataki maskhara tena. Miezi 4 imekwisha wakati huo, hapapitiki popote. Hata kama atakimbilia kwenye Alkaaba atapigwa ndani ya Alkaaba, hata kwenye haram ya Maka atapigwa. Mambo yakawa ni magumu kwao. Kuna baadhi yao wakajitokeza wanakuomba Muhammad uwape himaya. Wa in ahadun minal mushrikina, na iwapo atatokezea yoyote miongoni mwa washirikina baada ya kuona hali ngumu, hata njiani hakuendeki, hata dukani hakuendeki, biashara zao zimekufa kabisa, hawawezi kwenda Sham kwa mapana na marefu kama walivyokuwa wakenda. Basi akitokezea mmoja wao minal mushrikina, katika washirikina, istajaraka, amekuomba umlinde, ametaka ulinzi kwako Muhammad, hali ya kuwa wewe ni kiongozi wa umma wa Kiislamu. Istajaraka, amekuomba amani, amekuomba umlinde, umpe salama, umhami kwamba asipigwe, asiuliwe, asinyang'anywe mali yake. Kwa hakika faajiruhu, mlinde. Pamoja na hayo, mlinde kwanza.
Mlinde hata yasmaa kalam Allahi, na mkaribishe Madina kwa kitako ili apate kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kwanza. Kuna wengine wameliingia jambo hili la ukafiri hili na kupiga Waislamu bure. Kwa hakika wanafata lile shongo liliyopo duniani, hawajapata nafasi hata ya kusikiliza hata aya moja hivyo, hawajui chochote. Hawa ni watu ambao hawajateremshiwa kitabu, si kama Mayahudi wanakataa jambo kwa makusudi. Hawa mushrikina wa Kikureshi na Waarabu wengine mbalimbali hawajapata kuteremshiwa chochote, hakuna mtume aliyesema nao. Wao ni watu wajinga tu, wanafanya mambo kijinga jinga tu, na kwa hivyo wanafata ule uvumi ule waingia ndani ya mji. Muhammad mbaya, Muhammad kaja na mambo ya kufarikisha baina ya mtu na mwanawe, wamedaka maneno hayo, wameyaamini, wanamtukana. Muhammad anagombanisha baina ya mtu na ndugu yake. Muhammad anawatukana waungu wetu. Muhammad anawafanya wapumbavu wazee wetu, wamepotoka, hawakuwa na akili, na mengine na mengine na mengine. Kila mmoja akisikia habari hii bila ya kuitafutia ufafanuzi, bila ya uchunguzi, bila ya kutaka kusikiliza Muhammad anasema nini, waliingia kuyaamini na wakaanza kumtuhumu vibaya. Nafasi kama hii ikipatikana kwako Muhammadi, akikuhi ili apate kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine hawajasikia bado maneno ya Mwenyezi Mungu bwana. Si zama hizo tu, mpaka zama zetu hizi bwana. Watu wanadaka maneno ya makaratani na vilabuni na kwenye mabao na kwenye mabaraza mbalimbali ya kuzungumza. Patazungumzwa pale msikiti fulani mbaya sana, mtu fulani mbaya sana, anafarikisha baina ya mtu na mwanawe, anafarikisha baina ya umma huu na huu, anamtukana mtume sana, hampendi mtume, hataki kumswalia mtume, anakataza watu wasome Qur'ani. Uvumi huu unadakwa kwenye makarata, kwenye bao, kwenye baraza, kwenye vilabu, unadakwa bila ya mtu kufuatia lile jambo akatafuta uhakika. Kwani haya mambo, ikiwa mtu hamtaki mtume kweli katika nchi hii, nchi ambayo wanakaa Waislamu takriban 90% au zaidi ya 90% percentage yao, population yao Waislamu, atokezee mtu hivi kweli awe anasubu mtume, si mtume kweli, anamkataa, anakataza watu kusoma Qur'ani, anakataza watu kusoma mtume, hivi kweli anaweza akenda akajifanya kazi kwa muda wa miaka 20 na zaidi, iko pale anazungumza tu bado hivi hivi? Bila shaka kwataka utafiti, lazima watu watafute kwanza kuna sema nini, waende kwa masikio yao wakakae na wakamtizame, na kama kuna vitabu vinatumika basi wafungue na wao vile vile wamtizame anapita wapi. Hivyo anaofasiri ni sawa sawa neno kwa neno, au kuna mambo ambayo anajiongezea mwenyewe, anajisemea tu. Yataka ufafanuzi, yataka uchambuzi, yataka utafiti, watu wapate hakika ya mambo, au watakuja kujikuta wameingia katika pahala pabaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Wataona kumkuta Mwenyezi Mungu ghadban, amekasirika nao kwa kuliingia jambo bila ya kutafuta kujua hakika yake ni nini. Si zama hizo tu, ila antakuma saa, hivi ndivyo itavyokwenda dunia hivi hivi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amebaki nyuma kuitambua haki kwa muda wa miaka 5 tokea utume umekuja, yuko pale Maka kwa miaka 5, kachelewa kusilimu bado. Sababu iliyomchelewesha kusilimu ni hii ya kusikiliza ruma zinazovuma nje. Ruma ziliyopo pale ilikuwa Muhammad mbaya sana, kaja kuleta fitna kubwa, kagombanisha baina ya mtu na mtu, anatukana wazee wetu, anatukana waungu wetu. Yeye mwenyewe binafsi yake, tazama mtu huyu atakuja kuwa nani na Uislamu baadaye. Akachukua mambo kijinga jinga. Siku Mwenyezi Mungu aliyomvuta kwenye uongofu ilikuwa yuko katika azma za kuua, na anataka kumuua ni mwenyewe hasa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad, ndiye amuue au kate mzizi wa fitna. Ndio dhamira yenyewe ilikuwa. Kahamaki, kaghadhibika mno, kachomeka vitu vyote, silaha zote kalikali za wakati ule anazo. Hivi yumo mitaani anakwenda anamtafuta Muhammad amuue. Amekutana njiani na sahibu yake mkubwa. Alipomuona katika hali kama ile, na anamjua Omar ni nani, anamjua ni mtu ambaye alikuwa mbabe mwenye nguvu na wakimuogopa vijana wote pale wakati ule.
Akamuuliza, mbona hivyo na kuona uko katika hali ya hamaki hamaki, hasira hasira, mbona hivyo? Akaambia ndiyo, leo ndo mwisho wake huyu Muhammad huyu, nataka kukata mzizi wa fitna. Akaambia Omar, wamtafuta Muhammad kumuua. Muhammad ukimtumbua hapa roho yake kwa hakika damu ikimwagika, ujue huyu kazaliwa sana hapa Maka hivyo. Huyu kahusu kila upande, hapa watauana watu wenyewe kwa wenyewe, jamaa zake hawatakuachilia. Hii fitna iliyopo sasa hivi itakatilia mbalini, watakuandama na wataingia lokomo na sukwemo. Unaonaje ukalifanya jambo la busara zaidi, ukamshughulikia wako aliyekuhusu hasa wa damu mwenyewe? Wangu kama nani? Akamwambia dada yako Fatima amesilimu, kamfuata Muhammad. Unaonaje ukageuza njia ukamfuatia Fatima kwanza dada yako? Dada yangu mimi vile vile katika mambo hayo. Akaambia naam. Saidna Omar amekwenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya dada yake. Anaikaribia nyumba, anasikia sauti ya visomo, visomo hivyo hivyo ambavyo yeye ana mashaka navyo kwamba vimekuja kwa ajili ya upotovu, vinawatukana waungu wao na kufanya pumbavu akili za wazee wao. Anasikia sauti kwamba ndani kuna somo kitu. Anabisha mlango hodi, watu wanachungulia kwenye mwanya, kwa sababu mlango wako vishindo kwa ghadhabu, si hodi ya kawaida. Watu kuchungulia kwenye mwanya wa mlango wanaambizana kwamba aliyeko nje ni Omar, na akaja kwa hamaki anavyoonyesha, jasho linamtoka, kanuna, kakunja uso. Walioko ndani kusikia vile, kulikuwa na mwalimu ndani mle anasomesha zile aya au sura ambazo zimeshuka wakati ule, akiitwa Khabbab ibn al-Arati. Mwalimu Khabbab ibn al-Arati hali yake anajijua, mtu mzima mno. Omar hamuwezi kwa mapambano. Alitafuta kipenu ndani ya nyumba mle akajibanza, ikiwa mvunguni, ikiwa wapi, ikiwa wapi, kaingia pahala pale, ikabidi kaachiwa mtu na mwenyewe, mtu na mumewe, mtu na mkewe. Saidi na Fatima wako pale wanasubiri, kaja shemegi yake Saidi na yule Fatima kaja kaka yake, kafunguliwa mlango. Baada ya kufika ndani, hakuna kuulizana hali, hakuna chochote. Anawaambia nipeni, nipeni, nini mnasoma ndani? Mimi nimesikia maneno nje, au ndo tuseme mshamfuata Muhammad na maneno yake ya upuuzi hayo, ambayo kaja kufarikisha watu, amekuja kutukana watu, amekuja kugombanisha watu na hivi na hivi na hivi na hivi. Dada yake anamwambia kusikia kitu, sisi hapa tunazungumza mambo ya kawaida tu, tumekaa mtu na mkewe tunazungumza, tunapanga mipango ya maisha tu. Kwani umesikia nini Omar? Hapana, niliyosikia si maneno ya kawaida, mmesikia maneno mengine mmeyazungumzwa. Katika ile papatu papatu ya kutaka lazima apewe na ameingia kwa vishindo, anamkamia ndugu yake, dada yake atakumpiga. Ilibidi pale msokotano umepatikana na kipande cha ngozi au chochote kile cha Qur'ani kilikuwa kimefichwa chini ya paja la dada yake. Katika kurupushani ile ikabidi pale kimeonekana. Omar anamwambia nipe kipande, nimeshakiona ni hicho hicho, utanipa hunipi? Katika papatu sikupi, hatukupi. Basi sana Omar akachoma upanga akampiga dada yake kwa bapa ya upanga, kwenye ubapa, si kwenye makali, akampasua kichwa dada yake. Ikabidi ghadhabu zimempanda, akamwambia sasa ninakwambia kweli kwamba tumesilimu na hii ni Qur'ani, na kwamba sasa wewe fanya unavyotaka, kama unataka kuua ua, fanya chochote kile. Omar akaambia hapana, nipe hicho kipande nikione kwanza. Mna nini? Akaambia hichi kipande hawezi kugusa mushrik, wewe ni najisi, hii Qur'ani ya Mwenyezi Mungu hii. Saidna Omar baada ya kuona dada yake yuko katika ujasiri kama ule mtoto wa kike na yuko kwenye miko ya dini, hataki kumpa hata Qur'ani kwamba yeye ni kafir, ni mushrik, ni najis, hafai kugusa ile. Akaambia niko tayari mimi kuguzi, niko tayari kujitia tohara, nifanye nini mpaka uamini kwamba nitakusoma kwa amani mimi kipande hicho? Akaambia ukakoge utawadhe, wewe ni mushrik. Akaambia niko tayari. Omar akaingia kwenye pahala akajisafisha, akajitoharisha, akamwambia tayari nimekuja na udhu kamili hivi sasa, au ndivyo sivyo? Walipoona kwamba tayari kafanya vile, wakaona mpeni. Akapewa kijipande cha aya mbili tatu tu, yasemekana ilikuwa ni suratu Taha. Maneno yaliyokuwemo mle sasa anapata nafasi mtu kusikiliza Qur'ani inasemaje. Na hivi ndivyo watu wengi wanapopata nafasi ya kusikiliza Qur'ani imesema nini, mara ghafla hubadilika, wakawa ndo wakali zaidi, wakawa na imani zaidi, na kila mtu akamwona mnafiki anachelewa. Na kwa nini mnaonewa hivi nyinyi? Sayyidina Umar kasoma, na yeye alikuwa ni mtu mwandishi, anajua kusoma na Kiarabu lugha yake anaijua. Kwa hivyo hakutaka kumpata mtu kumtafuta mtu amfasirie maneno yale, akasoma mwenyewe na akafahamu maneno yalivyoandikwa. Kwa ufupi tu, kilichomvuta katika maneno yale Mwenyezi Mungu anazungumza na mjumbe wake kwa kuanza sura na harfu mbili za mkato. Ilikuwa ni namna fulani ya kumvuta mtu kisaikolojia atake kwa lazima kusikiliza nini kinakuja mbele yake. Taha ni harfu za mshtuko. Si walisema Makureshi ya kwamba la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi, musitegee sikio Qur'ani hii, fanyeni zogo. Kila anapoanza Muhammad kusema fanyeni zogo, pigeni mabati, pigeni ngoma, pigeni mazumari, ili nini? Asimpate kumsikiliza mtu. Walghau fihi, fanyeni zogo, la'allakum taghlibuna, ili mtapata kumshinda Muhammad, asimpate mtu. Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu akawa analeta sura ambazo zimeanza na ahruful muqatta'ati, mambo ya kiajabu. Hawajapata hapo Makoreshi kusikia chochote kile kisomacho namna kama hiyo. Ilibidi wakitaka wasitake, wakianza kusikia tu alif lam mim, japo kwa dakika mbili watakaa kimya. Wakikaa kimya, aya inakuja mbele yake na waua. Hamim, wanashuka kidogo. Wakikaa kimya, kitakachofuatia mbele yake pale kitawaumiza. Itabidi lazima pay attention, lazima asikilize. Kwa hivyo Taha, yani ninaapa kwa harfu mbili za te na he, kama nyinyi mnasema kwamba Muhammad Qur'an hii kaizua mwenyewe, na nyinyi vile vile binadamu kama yeye mnatumia katika lugha yenu Waarabu kwa kutamka te na he, harfu 28 mwazitumia nyinyi. Te na he, kaf, ha, ya, ain, sadi, ya, sin, ha, mim, qaf, nun. Mnatumia alif lam mim, alif lam mim ra, mnatumia harfu hizi 28 hizi. Kwa hivyo kama inawezekana nyinyi semeni maneno kwa harfu hizo. Ma anzalna alaika alqur'ana, hatukuteremsha sisi Muhammad juu yako Qur'ani, litashqa, ili uingie mashakani, ili uteseke, ili ugombane na watu, ili tukufanye uhasimiane na watu, ufukuzwe kwenu, utake kuuawa. Hatukuteremsha sisi maneno haya uingie mashakani Muhammad, ila isipokuwa kitu hichi, maneno haya, tadhkiratan ni maonyo, tadhkiratan ni ukumbusho, tadhkiratan ni mawaidha. Anasemeshwa mtu kwa polepole. Liman yakhsha, kwa yule ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu, mwenye kuogopa kwake ni maonyo haya. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Tanzilan, huu ni uteremsho, mimman khalaqa al-ardha, unaotokana na yule ambaye ameumba ardhi, wasamawati, na mbingu, al-ula, zilizoinuka juu, hakuna mwenye kufikia mbingu hizo. Arrahmanu, ni nani huyo aliyofanya mambo hayo? Ni mwenye rehema nyingi. Ala al-arshi istawa, juu ya arshi yake yeye amesitawi. Al-istiwa'u ma'rufun wal kayfiyatu majhulun, anajijua mwenyewe istiwa'u ni namna gani amekaa. Lakini arshi ni chombo maalum ambacho kipo, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania wa tara almalaikata hafina min hawli alarshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Hicho kitu tunakiachia kama hivyo. Ala alarshi istawa, alistiwa'u ma'rufun, ni kitu kijulikanacho, lakini kaifia hao vipi, majhulun, hakuna mtu anajua. Laisa kamithlihi shay'un, Mwenyezi Mungu hana mfano wa chochote ambacho kwenye akili yako kinaweza kuwa kinafanyiwa imagination, yeye hanacho. Hayo anaachiwa mwenyewe. Arrahmanu ala al-arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta athara, ni miliki yake Mwenyezi Mungu yaliyoko mbinguni na katika ardhi na yaliyoko baina ya mbingu na ardhi na hata yaliyo chini kwa chini. Baada ya ardhi kuna nini, na baada ya hicho nini kuna nini, na baada ya kitu gani kuna kitu gani. Wa ma tahta thara, miliki yake Mwenyezi Mungu vile vile. Kipande cha aya mbili tatu hicho kimemkamata na Omar, anatoka jasho jembamba, anaanza kusema sasa, ma ahsanu hadha kalam, uzuri ulioje wa maneno haya. Du, kumbe nimepoteza wakati wangu mimi bure, watu na kakitako pale wajipatia faida. Hivi ndivyo ilivyo kumbe. Arrahmanu ala arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara wa in tajhar bilqawli, na kama mtafanya waziwazi maneno yenu basi ni sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu anayajua ya siri na yaliyofichikana zaidi kuliko siri. Mwenyezi Mungu anajua. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahari, ni sawa sawa kwenu nyinyi. Man asarra alqawla, atakayefanya siri tamko lake, Yeye na mwenzake ananong'ona sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu, yuko wazi wazi. Waman jahara bih, na yule aliyefanya wazi wazi mbele za watu. Waman huwa mustakhfin billaili, na mwenye kujificha ficha usiku usiku watu wasimuone. Wasaribun binnahari, na mwenye kwenda mchana hivi wazi wazi kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa. Maneno haya yalimfanya Saidina Omar pale pale miguu imtetemeke, jasho nafuta, na anatamka kwamba ma ahsanu hadha alkalami, ni uzuri ulioje wa maneno haya. Na hivi ndivyo itakavyotokezea popote duniani akipewa nafasi mtu ya kusikiliza kalamu hii ya Mwenyezi Mungu hii, lazima itamuathiri. Tena kitakachobakia hapo ni ukaidi na inadi, na kama ni mja mwema ana hofu kwenye moyo wake, lazima ataathirika na lazima ataanza kutafuta njia za usalama kwenda kuelekea kwenye maneno hayo. Sasa pale pale Saidina Omar anasema nitamke kitu gani mimi? Na kabla ya kutamka hivyo, yule Khababu baada ya kusikia ma ahsanu hadha alkalam, ilibidi achomoke kwenye pazia, akaona salama ipo hivi sasa. Ya mwenzako Mtume kasema nini? Allahumma a'izza al-islama bi ahabbi ar-rajulaini ilaika, Amr ibn Hisham wa Umar ibn al-Khattab. Mtume kaomba dua jana usiku uliokucha jana, tulikuwa naye nikamsikia, wallahi Omar, nakwambia na hapa kwa yamini, kasemaje? Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, a'izza al-islama, upe nguvu Uislamu, bi ahabbi rajulaini ilaika, kwa kumchagua yoyote kati ya watu wawili unaompenda wewe. Nataka kama utanisaidia kumpa Uislamu Amr ibn Hisham, yani Abu Jahal, au Omar bin Khattabi. Basi Khabbab ibn al-Arat anamwambia tangulia wewe, usichelewe, hii dua ya Mtume ikufike wewe. Akaambia, akasema hivyo kweli? Na wapi yuko Muhammad sasa hivi, mimi nitamfuata kusilimu? Akaelekezwa yuko kwenye nyumba ya Arqam ibn Arqam, nenda yuko kule. Kweli kabisa, kaenda mguu mosi mguu pili, kapiga mlango. Watu kama kawaida yao wanajificha wakati ule, na katika miongoni mwa wanaogopewa ni yeye, ataua. Akisikia kuna watu wasoma Qur'ani, wanaswali, wanaamini Mwenyezi Mungu mmoja, ataua. Kapiga mlango hodi, safari kapiga kwa taratibu, hakupiga kwa ghadhabu, kwa heshima. Watu wamekwenda kuchungulia kwanza katika ufa mlango, maana ilikuwa ni siku za emergency, siku za hatari, ni siku za imani yake mtu kuificha kwa siri. Walipochungulia kwenye ufa mlango, anapelekewa habari Mtume kwamba do, nje kuna Omar na silaha anazo, anaupanga pale fulani, anajambia na hivi na hivi, inaonyesha kwamba hakuja kwa salama. Mtume akasema mfungulieni. Anakumbuka dua yake ya jana ile aliyoiomba, mfungulieni, kama kaja kwa salama Mwenyezi Mungu atampokea kwa amani, na kama kaja kwa shari basi shari itamrejea mwenyewe. Sasa hivi mfungulieni. Na kama unavyomjua Nabii Muhammad anasema utitu khamsan, nimepewa mambo matano mimi, lam yutahunna ahadun qabli, hakuna yoyote aliyopewa katika mitume aliyopita kabla yangu mimi. Katika matano hayo, la mwanzo kabisa, nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa na woga mimi mwendo wa mwezi mzima. Safiri kwa chombo kitakacho, ikiwa ni mnyama, ikiwa ni gari, ikiwa ni aeropleni, ikiwa ni speedboat, nenda kwa muda wa mwezi mzima, mpaka ukifika mwezi mzima ukimalizika, basi huko ndiko uliko woga na huko mtume ndio uliko. Kwa maana maneno hayo mtume alikuwa woga umefutwa kwake. Woga ni kitu ambacho ni adui sana kwa Muislamu, unamwangamizia mtu kwenye moyo wake. Woga unamtia mtu wasiwasi na ugonjwa na maradhi. Anafika pahala mtu mpaka shati kaliweka mwenyewe ndani ya nyumba yake mwenyewe. Kaamka usiku ataenda chooni, anakuta shati lile kama mtu kachuchama, na anaanza kusema naye we we, shati lake mwenyewe, lakini woga ushatambaa kabisa kwenye moyo, hajiwezi, mguu hauinuki. Na ile wea mara ya mwanzo hashtuka hata kidogo, huyu atapiga mbio upesi kwa mkewe, e bwana, kuna mtu uani bwana, anza kunadi mwizi. Kumbe hatimaye wakija watu pale, shati lako mwenyewe ili bwana, umeliweka shati lako mwenyewe, ala, ni woga. Lakini Mtume aliulizwa, ayakunu lmuminu jabanan, hivi anaweza kuwa muislamu akawa ni mwoga, akawa muislamu bado ana imani? Akajibu Mtume, naam, Yakunu almu'minu jabana, ila ni kitu kibaya ambacho mtu atakuwa nacho. Ajitahidi kila siku amuombe Mwenyezi Mungu amuondoshee woga. Kafundisha Bwana Mtume miongoni mwa dua zake ndani ya sala kabla ya kutoa salamu kwenye tahiyatu, ilikuwa hatoi salamu Mtume mpaka aombe mambo manne haya, akisema hivi: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan, na kuomba Mwenyezi Mungu unilinde, najilinda kwako Mwenyezi Mungu minal hammi, kutokana na ham. Ham ni mtu kuwa anataka jambo na halipati, namsononesha, pengine umasikini, pengine ilmu hana, anataka jambo halipati, hana uwezo nalo. Walhazan, na nakuomba unilinde kwako na huzuni, niepushe na huzuni, vitu vibaya sana, fakili sana hivyo. Wa a'udhu bika min alajizi walkasali, na nakuomba Mwenyezi Mungu unilinde kutokana na ajizi. Ajizi ni ile ajizi ajizi nyumba ya njaa, sema Swahili, ajizi ajizi nyumba ya njaa, chelewa chelewa utamkuna mtoto wako, yani nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafua halafu mara haya maradhi yamekuja kwenye kitanda sasa, hutikisi mguu wala mkono, sijafanya chochote. Nitaanza kusali kesho, nitafanya kesho, nitakwenda kumtazama fulani kesho, kesho kesho kesho, mara huendi tena, fulani kishakufa hukwenda, unasikitika, najiuma, nilipewa habari na mapema sikwenda, hamkuonana. Wa a'udhu bika min al-ajizi, na najinda kwako kutokana na ajizi ajizi, walkasali, na uvivu. Hivi vitu vibaya sana, ni adui kwa Muislamu hivi uvivu. Kisha Mtume husema wa a'udhu bika min aljubni, yeye mwenyewe Mtume anasema najilinda kwako Mwenyezi Mungu kutokana na jubni, yani woga, walbukhli, na ubakhili, kuwa na choyo nafsi yangu. Akijilinda sana Mtume na mambo haya ndani ya sala kabla kutoa salamu. Na katika hadithi akasema akitamka mtu maneno haya na ndani yake kuna neno akisema wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahari rijali, na nakuomba unilinde na kuzidiwa na madeni na kutezwa nguvu na watu duniani wakanionea hivi na hivi, na jina kwako Mwenyezi Mungu. Anasema Mtume, mtu akisoma dua hii ikiwa ndani ya sala au nje ya sala, lakini hususan pale kabla ya kutoa salamu, anasema kama kuna madeni mfano wake kama jabali la Uhudi na ana nia ya kulipa, linampata deni lile, anasema atashangaa Mwenyezi Mungu atapokuja kumfungulia milango ya kulipa hata kama ni mlima Uhudi. Ndani yake mna ghalabati daini kwenye dua hii wa qahri rijali. Sisi subject yetu tunatupeleka hapa ni woga. Kwa hivyo Mtume kwake ilikuwa woga uko mbali kabisa na yeye. Kwa hivyo aliwaambia watu fungueni mlango, kama kaja kwa shari hapa basi tutapambana naye sisi. Akaanza Mtume kukunja kunja kanzu yake kabisa, kajiweka tayari. Alipofunguliwa mlango, Mtume kamkabili mwanzo Omar, kishamfika kifuani hapa, akamwambia Omar, umekuja kufanya nini ndani humu? Naambia kilichokuleta. Akamwambia akatamka maneno ya ajabu pale, ya Rasulullah. Hajapata kusema maneno kama hayo. Hakusema ya Muhammad, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sikuja kwa shari, nachie kwanza, sijasema kitu nanivamia, hujui kilichonileta mimi leo hapa. Akamwambia asema nini kimekuleta hapa? Akaambia nimekuja unifundishe nisamke maneno gani au nitoe kiasi gani niwe mimi ni miongoni mwa hawa ulionao Waislamu. Bwana Mtume alihanikiza takbira ndani, akaambia Waislamu toweni vitu sasa hivi, hatari kubwa hii. Dua nilomba jana Mwenyezi Mungu amekubali kwa huyu, kamkataa Amr ibn Hisham, kamchukia Abu Jahl, kampa huyu dua hii. Takbira zikavuma ndani mle, na pale pale tizama mambo, Saidna Umar ameitwa Al-Faruqi, ni mfarikishaji baina haki na batil. Manake pale pale baada ya kutamka shahada mbili tu anamwambia ya Rasulullah, alasna ala alhaqi, sisi hatuko juu ya haki? Akamwambia bala, tuko juu ya haki. Akamwambia je, mushirikina makoreshi hawako katika batil? Akamwambia naam, katika batil wapo. Basi kwa nini tunajibanza banza katika vijumba kama hivi nasi tuko juu ya haki? Kwa nini? Sababu gani hasa? Tutajificha mpaka lini sisi? Nataka leo tukawaonyeshe makoreshi kwenye Kaaba tunakwenda kufanya ibada zetu, na atathubutu nani? Kama ataka mtu kumwacha mkewe kizuka au mwanawe yatima, aje hapa tuingilie kati. Na wakati huo ilikuwa Hamza tayari kusilimu. Basi bwana Mtume akawapata hawa masimba wawili, ikawa Waislamu wanakwenda kwenye mikururo ya foleni mbili, foleni moja inaongozwa na Hamza na moja na Omar, wanakwenda Al-Kaaba. Mushirikina siku walipoona mambo yale, wakasema basi leo finish, mambo yamekwisha.
Mambo yetu hayafanikiwi tena. Washawapata watu wawili wale, basi imekwisha mambo. Omar huyu atakuja kuwa na firasa. Firasa yake ni utambuzi wa ajabu, utambuzi kiasi ambacho mtume na maswahaba wengine wanakubali katika jambo fulani, wanafata mawazo ya wengi. Saidina Omar peke yake anabakia na watu wachache, anakwenda against na mawazo yale, lakini si wahi, fikra yake kwa kwingine. Ukishuka wahi unakuja kumsapoti Omar na kugomba upande wa mtume na masahaba wengine wanagombwa. Kama hiyo makala linabiyin an yakuna lahu asra, tumeizungumza sababu zake hiyo. Kwa hivyo kilichotupeleka kwenye mazungumzo hayo ni haya maneno, wa in ahadun minal mushrikina stajaraka, aya nambari 6 katika sura At-Tauba. Na iwapo yoyote miongoni mwa washirikina amekutaka umlinde Muhammad, tahadhari, usije ukasema upanga upanga tu. Nimekwambieni kweli, wapeni miezi minne na ikimalizika vita vitupu. Lakini huo ni wakati mgumu ninawapa makusudi kwao, maana watashindwa kutembea, watashindwa kutoka nje, itakuwa ni wakati mgumu sana. Miongoni mwao wataanza kujilaumu, kwani ugomvi huu wa nini? Watu wengi wanatumbukizwa katika mambo hawajui mwanzo wake wala mwisho wake, kiini cha mambo hawakijui, hawajui mpaka wale masterminders wana interest gani katika jambo hili. Wameingia tu, pengine wamedanganywa, tukifanikiwa tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutabadilisha, tutatia ibada hii na ibada hii na ibada hii. Hawajui masterminders wana interest gani, wao wamejificha, hawataki kuzitoa zile. Kwa hivyo kuna watu wengi wanaingia katika jambo kwa kufuata shonga la watu tu. Kwa hivyo hapa pana hali ngumu, wanaanza kujilaumu, wanaanza kufikiria, anaanza kusema mtu, mimi fulani sijamkosa kitu hivyo, wala hajanikosa kitu, sijui kwa nini nikaingia katika balaa hili mimi. Amenisaidia sana kwa ilmu, amenisaidia sana kwa maisha yangu, amenisaidia mimi na mke wangu na watoto wangu, lakini kwa nini nikaingia katika balaa hili mimi? Hatimaye utamsikia atakata njia sasa ya kuja kuzungumza na yule mtu ambaye anamkosea sana. Anataka njia sasa ya kuja na mazungumzo na wewe, na mazungumzo na wewe, nipatie nafasi, nataka kuzungumza mazungumzo yangu ya muda mrefu. Tayari lawama inamjia katika moyo wake sasa. Basi watu hawa walikuweko mpaka ndani ya zama za Mtume. Mwenyezi Mungu kwa hikima yake iliyokwenda mbali mno, hakuna anayekadiria, anamwambia kama atakuja mtu Muhammad akuombe umlinde, na kuambia faajirhu, mlinde, mlinde kwanza, mwachie kidogo. Faajirhu, mlinde, hata yasmaa kalam Allah, ili asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu anasemaje. Hawajapata kusikia kitu hichi hawa. Na Mwenyezi Mungu anasema hivi kwa kujiamini, maneno aliyotumia kwenye Qur'an al-Karim, maneno yake anajiamini. Yoyote kiumbe aliyomuumba yeye, akamtengeneza, akamweka sawa sawa, akampa akili, akampa ilham, ana hakika Mwenyezi Mungu kiumbe huyo lazima maneno haya yatamuathiri, na lazima atajua tu yamestoka pahala pakubwa, hayakutoka kwa binadamu. Kila kiumbe mwenye akili timamu atajua kwamba hapa panasema maneno makubwa, sio mchezo. Wote hao ukiwasikia kina Maurice Bucaille na wengine wengine wengi, ni kwamba kuna maneno mawili matatu tu huwashtua sana wao. Kwa mfano, kuna yule Calypso yule, yalimshtua maneno ya Mwenyezi Mungu mawili matatu tu katika surati Nur. Maneno gani? Au kadhulumatin fi bahrin lujiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Maneno haya katika kupitia pitia ilibidi aulize kwanza. Alizungumza na Mpakistani mmoja anafanya debate kuhusu habari ya Uislamu. Yule akamsomea aya hiyo tu iliyopo katika Sura Nur. Tafsiri yake ni kwamba mfano mwingine wa makafiri au kadhulumatin, au kwenye viza, fi baharin lujin, katika bahari yenye mawimbi makubwa mno, yaghshahu maujun, yanafunika mawimbi, yaghshahu maujun, inafunikwa bahari hiyo na mawimbi. Yakhshahu maujun min fawqiha maujun min fawqiha sahabun, baada ya mawimbi kuna mawimbi na baada ya mawimbi kuna mengine mawingu juu.
Anasema idha akhraja yadahu, mpaka mtu anapotaka kutoa mkono wake mwenye ndani ya bahari huko kuna viza na mawimbi baada ya mawimbi baada ya mawimbi, na juu kuna mawingu, kiza ambacho hata mkono wake mtu atakutazama saa ngapi, mkono wake hauoni ndani ya bahari, kiza kikubwa. Pale pale alimuuliza ule Mpakistani kwamba huyu Muhammad wenu maneno haya anapozungumza amekaa miaka mingapi katika kazi ya ubaharia? Anataka kujua kwa muda miaka mingapi amekuwa yeye ni baharia. Akamwambia impossible, lazima alikuwa baharia. Na yule Calypso anaijua vizuri bahari, ni mwenye kufanya research katika bahari miaka na miaka, anajua siri ya bahari ilivyo. Alipouliza vile akaambiwa la, Muhammad yeye na bahari mashariki na magharibi, amezaliwa pahala parani kwenye majabali meusi, bahari hakuna kabisa, na kalelewa kwenye miji ya Hawazin kule, labda kuchunga mbuzi na hivi ndio kazi anazojua yeye. Milima meusi, anaona mbuzi haoni chochote, na hajapata kwenda kwenye chuo kikuu chochote kusomea chochote kile. Basi pale pale akamwambia, basi kwa neno kama hiyo mimi ninaweza kushuhudia hapa sasa kama maneno hayo yanatoka pahala pengine pakubwa zaidi. Ikiwa huyu anasema maneno haya hajui bahari na anazungumza fact ya ndani ya bahari, basi bila shaka aliyemtamkisha maneno haya lazima anajua siri za bahari na kila kitu. Akasilimu pale pale. Faajirhu, mpe amani, mlinde, hata yasmaa kalam Allahi, ili apate kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno bado hajasikilikana, na kama imesikilikana kijuu juu tu, wamedanganya sana watu. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allahi, mpe amani, mlinde mpaka apate nafasi ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Halafu apewe nafasi ya kufikiri alichokisikia ni sawasawa, kinakwenda kwenye akili yake, kinakubalika. Na kama kaona kasikia upuzi mtupu, tutampa nafasi vile vile. Ukishamsikilizisha maneno haya, mwache kwanza kafikiri, msimfanyie haraka, muulizeni tu, je, uko tayari kusilimu au bado? Akisema bado, naam, msimdhuru. Aliyekwisha kusikiliza maneno haya, nakwambia mtume wangu, thumma, kisha baada ya hapo, ablighuhu, mfikisheni, mfikishe mtu huyo maamana pahala pake pa amani. Kama kuna nyumba yake mpaka mji fulani, mpeleke. Toa watu madhubuti wenye kuaminika wa mwescort, uende naye mpaka nyumbani kwake, wamfikishe kwa salama kabisa, muonesheni utu huo. Ingawa ni wakati wa emergency, ni vita ametangaza, lakini huyo aliyekuja kutaka sikilizishwe maneno ya Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, msikilizisheni. Khalas, kama hakusilimu vile vile mpelekeni mpaka kwake, mtafutieni pahala pa amani mpaka afike, muulizeni hapa, je, twende zetu? Huna wasiwasi? Huna hofu hapa? Basi kwa heri, maasalam. Mwachieni mwenyewe mtu akili yake hapo, yu maji hawezi, hana hatua tena, kwa sababu anaosema maneno haya ni yule alomuumba, alompa moyo, alompa kila kitu, anajua kwamba sasa mja wake yu maji. Dalili ya hayo ni yule mpinganaji mkubwa na mtume wakati wa mtume, Bwana Walid bin Mughira, akiitwa Walid bin Mughira. Ushahidi zaidi unatoka kwake yeye, wakati amekwenda kwa mtume Mwenyezi Mungu kufanya naye challenge ya debate, atamke maneno Muhammadi, halafu na yeye atamke maneno yake, yupi mwenye maneno ya kuvutia zaidi kuliko mwenziwe? Kenda mtume kaambia, karibu, niko tayari. Akamwambia, utaanza Walid au nianze mimi? Akamwambia, anza wewe, na ukimaliza nitaanza na mimi vile vile. Puzi mtupu hapa, umetushika tu hapa na hivi na hivi na hivi, tunagombana tu bure hapa sisi. Kitu gani kikubwa ndo tukisema kwani na hivi na hivi? Akamwambia basi tulia. Bwana mtume akaanza kusoma Qur'an al-Karim. Na Walid bin Mughira alikuwa ni mtu ambaye mshairi, ni mtu mwenye kuandika, kujua kuandika, ni mtu msemaji, tena alikuwa minal bulagha, miongoni mwa watu wenye falsafa ya balagha, mzuri mno wa kuzungumza, ni very intelligent, alikuwa ana akili mno na ana jeuri kubwa mno, na alikuwa ni multimillionaire, ana mali na ana watoto wengi sana wamemzunguka wa kiume kumsaidia. Alikuwa ni mtu mwenye kuringa pale baina ya Maka na Madina ni na Taif, ana mashamba kochokocho ya mitende, mizabibu. Alikuwa ni mtu mwenye pesa na ni mtu ambaye akianza kuzungumza watu wote lazima wanyamaze. Ana fasaha ya kusema, hodari mno, Na anasafiri sana, anakwenda Sham, anakwenda wapi, anakwenda wapi, anapata ustaarabu wa watu pala mbalimbali. Akifika pale Maka kwa wajinga, hakuna mtu mstaarabu mwenye kuja kusema kama yeye. Bwana Mtume akasoma Qur'ani Karim, yasemekana alianza kuichagua sura Fussilat, Hamimu Sajida, kamsomea Hamimu Sajida mpaka alipofika kwenye aya fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud idh ja'atuhum ar-rusulu min bayni aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illa Allah ila akhir al-aya. Kufika hapa Walid bin Mughira amemzuia mtume mdomo, akamwambia bas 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 bas, imenitosha. Walid mara hii sura haikumalizika hii, ndio kwanza niko pahala robo yake kufika nusu, akamwambia basi nimetosheka bwana, na nilionayo siwezi kuyazungumza tena, hayafui dafu, uzi mtupu. Tena anarejea kwa makafiri wake sasa wenziwe, anarejea hali ya kuwa mwendo wake sio wa kawaida, wa kinyonge nyonge, mabega yako chini, na walikuwa wanamsubiri kwamba anakuja na ushindi leo, anakwenda kumshinda. Wanapambana watu wenye balagha leo, sisi katuzidi Muhammad kwa maneno yake tumwezi, lakini leo atapambana na Walid bin Mughira leo. Wanamsubiri kwa hamu kwamba anakuja na ushindi, lakini anakuja mabega yake chini, wakamzunguka. Haya, tuambie, mbona umerejea hivyo kinyonge nyonge? Akamwambia msifanye haraka, nitakwambieni. Nakwambieni jamaa zangu wote mnifahamu kwamba mimi sijapatapo kukudanganyeni. Mimi ni mtu ambaye nikizungumza kati sina maskhara, sikusudii kuchekesha watu, basi ninazungumza kwa uhakika. Nakwambieni ya kwamba inna kalama Muhammadin, maneno yanayomtoka Muhammad kinywani mwake, la talawa wa innahu la halawa wa innahu ya'lu wala yu'la alayhi. Hii statement yangu ikamateni barabara, sio mchezo. Maneno yale nilikuwa sikupata nafasi ya kusikiliza, leo nimesikiliza kwa makini kabisa. Maneno yake la talawa yanakwenda kwenye maana kubwa mno. Sentensi yake moja tu, neno moja tu linakwenda kwenye maana ndefu kubwa mno, haimaliziki. Laha maani kama mauji albahari, ina maana kama mawimbi ya bahari. Wa innahu la halawa, tena matamu mno, ukisikiliza lazima yakulevye, lazima utake mtu aendelee tu, matamu mno. Na ninakwambia la mwisho vile vile, wa innahu ya'lu, maneno yake Muhammad lazima yatakuwa juu duniani, lazima yatakuwa juu, wakitaka usitake watu. Wala yu'la alaihi, na hayatoweza kukaliwa na mengine juu yake, yatakuwa juu zaidi. Basi akamwambia pale sasa, ikiwa wewe kiongozi wetu tena kukutegemea ushafika mpaka kutambua hivyo, basi tunangoja nini sisi hatuende kusilimu? Akamwambia la, ila hilo hilo haliwi. La, tutoe heshima zetu zote sisi kumpa yeye, mnadhani tutakuwaje sisi? Tutaanguka vibaya jamaa. Ni kweli kabisa, maneno yake kweli kabisa, muhimu sana, lakini heshima zetu, tuna mambo yetu. Hayo maneno yake utamu wake ni kwamba yatavuruga vile vile sisi na waungu wetu, masanamu yetu, matendo yetu yanavuruga mabaya mabaya, mpaka ibada zetu hizi za kutufu Kaaba hizi, basi tunaonekana hatuna ibada yote sisi. Tunatufu Kaaba uchi kwa vikorombwe na miunzi na kupiga makofi, hamna chochote ibada zetu sisi. Mtakubali nyewe kuambiwa sisi tuna ibada kitu nyinyi? Basi ndio kwenye maneno ya Muhammad yanasema hivyo, wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya, haikuwa sala chochote kwenye nyumba ya mizingo ya Kaaba isipokuwa mukaan wa tasdia, ni kupiga vikorombwe piu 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 na makofi pwa pwa pwa, mtu na mkwewe na mkewe, shemegi yake, ndugu yake, uchi kama ana kitu kidude kidogo kiandawea hivi, ndo anazunguka Kaaba pale uchi kabisa kabisa. Ibada gani? Je, mtakubali nyinyi kwamba si ibada kitu ile? Basi ila hilo kwenda kusilimu, bora mtu afanye vyovyote, afanye vyovyote, lakini tushikamaneni hapa, tutafute maneno ya kuwadanganya watu, angalau tuwe stable, dini yetu ibakie, angalau watu wasite kuingia kwa ajili ya Muhammad. Tuwaambie watu maneno kuhusu Qur'ani hii, tutafute maneno mazuri ya kuwaambia watu. Basi wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah thumma, kisha baada ya hapo ablighuhu maamana, mfikishe pahala pake pa amani, salama salimini kabisa, mwache mwenyewe ajipime, ajifikirie kasikiliza nini na halafu ana uamuzi gani. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya nyingine, anasema qul innama a'idhukum biwahida. Baada ya kusikiliza mtu Qur'ani, Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake waambie innama a'idhukum biwahida, sasa kilichobaki na kuonyeni kwa jambo moja muhimu. Ehe, jambo gani?
Antakumu lillahi, musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa mshaka kitako pahala, mshasikiliza vitu barabara, kasimameni huko peke yenu, iko usiku wa manane, ikiwa mchana, iko asubuhi, mathna, kuanzia wawili wawili, chaguaneni wenye fikra, mnaopendana, mtu na mwenziwe, mwandani wake barabara, wameshibana watu kweli kweli, hawadanganyani hao, wanakuwa ni kufa kupona hao, kila mmoja anamsaidia mwenzie kwenye maisha yake, mpaka wako tayari kutoa damu za mwili wao kumpa mtu mwingine. Wakasimame watu wawili wamechaguana, waanze kufikiria mathna wa furada, kuanzia wawili wawili na mpaka mtu peke yake akae nyumbani kwake kimya. Kabla ya kulala pale ndo zinakuja fikra nzuri sana pale, anaanza kufikiria mtu mambo ya mchana kutwa, mambo mengi yanakuja pale, usingizi hajampiga mtu bado, kakaa katika kitanda pale, aanze kufikiria. Thumma tatafakkaru, kisha mufikirie mlichokisikia. Nakwambieni kwamba ma bisahibikum min jinna, mtagundua kama mwenzenu si mwenda wazimu. Mnasema mwenda wazimu Muhammad, ma bisahibikum min jinna, wala hakuingiliwa na shetani kwenye kichwa chake. In huwa, hakuna, hayakuwa hayo wanaokwambieni, illa dhikrun, isipokuwa ni ukumbusho maalum. Tayib, dhalika, kwa nini msifanye unyonge kwamba tutamkamata mtu kaja mikononi mwetu kasikilizwa Qur'ani hakutaka kusilimu, hivi tumpeleke mpaka nyumbani kwake kwa salama na amani? Watu kama hawa tusimpige hata kibao, hata kumnyukua kidogo hivi, hata kumchoma jambia la ubavu hivi simfanye, tumpeleke mpaka kwake salama salimini hivi hivi. Msifanye unyonge. Nakwambieni dhalika, fanyeni hivyo kwa sababu biannahum qaumun la ya'lamun, hao ni watu ambao hawajui kitu, hawajapatapo kusikiza hata Qur'ani, hawajapata kujua Mwenyezi Mungu anasema nini kwenye Qur'ani. Wapeni nafasi hiyo, halafu muachie uwanja wa kufikiria. Huyo aliyopata nafasi akasikiliza japo dakika 5, kisha umia huyo, macha ende kwake akafikirie, atakuja vingine kabisa, haji salama, hajiungi tena na jeshi mara ya pili kupiga Uislamu, anavurugika ndani ya moyo wake, habaki kabisa. Ikiwa Walid bin Mughira na statement kama ile, basi wengine wako vingine kabisa. Na kwa siasa hii iliyotumika waliweza kupatikana watu kuingia fi dini la afwajan afwajan. Walitaajabu kwamba vipi wamepewa salama, vipi wameachiliwa na wakawa escorted mpaka majumbani kwao. Hili jambo liliwaumiza, na halafu washasikia Qur'ani, basi japo kwa robo saa, kwa siku mbili, kwa siku tatu, wamesikia Mwenyezi Mungu anasema nini. Inshallah darsa itakayofuatia kesho tutaingia katika tafsiri al-mufradati. Leo tumekwenda aya mbili hizi, tafsiri ya Kiswahili neno kwa neno. Panapo uhai na majaaliwa na taufiki ya Mwenyezi Mungu, kesho tutaingia tafsiri mufradati aya mbili hizi, na baadaye tutakuja na al-maana al-jumali, maana yake kijumla zatupeleka wapi, na baadaye tutakuja na al-maana al-idahi, maana yake kwa tafsiri ya ndani zaidi za Kiarabu za mabingwa wenye kufasiri Qur'ani. Tutawatizama namna gani wamekwenda deep kutuwekea sawa, kutuwekea wazi maana ya Qur'ani al-Karim. Huko tutapata faida zaidi inshallah. Michango yetu inaendelea kama kawaida, na baada ya swala wakusanyaji wetu wako nje ya msikiti, kila mwenye nafasi inshallah watakuwa tayari. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا عالم السر منا لا تكشف الستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكن لنا حيث كنا. يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء. يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ألطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا، اللهم انصرنا على من عادانا. لا تجعل مصيبتنا في ديننا، لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم ذكرنا إذا نسينا، وعلمنا إذا جهلنا، وارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من